Na mwanamichezo, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama bado hujaungana nasi basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Azam FC hii leo ameingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ikiwa ni mara yao ya kwanza kuweza kucheza michuano hii mikubwa barani Afrika. Nini ubora wa Azam FC katika mchezo wa leo ambapo wamekung'uta KMKM goli za kutosha na kuweza kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki makundi ligi kombe la shirikisho barani Afrika? Ubora wa Azam ulikuwa wapi katika mchezo wa leo?
Yaani kwanza tu nikwambie Azam FC leo ni kama walikuwa na makubaliano na vijana wa KMKM ya kwamba bwana, leo sisi tuko tayari kufungwa goli za kutosha, lakini kwenye mgao wa goli la mama basi na sisi tupate walao chochote kitu. Kwa maana Azam ameandika rekodi ya kwanza kuchukua pesa za goli la mama kiasi kikubwa mno. Yaani ni kama kikosi cha KMKM kilikuwa kwenye mgawanyo. Azam FC watatuambia wao, bwana, mlikuwa kwenye mgawanyo na vijana wa kikosi cha kuzuia magendo pale Zanzibar KMKM. Kwa maana si kwa idadi kubwa ya magoli ambayo wamefungwa. Lakini pongezi pia kwa Azam FC, viongozi wameyatafuta hatua ya makundi kipindi kirefu sana, lakini mwisho wa siku wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ameweza kuwapa KMKM ambayo tunaweza kusema ni timu ya kawaida kwa Azam FC, na wamefanikiwa kutinga hatua makundi na rekodi na historia, vitabu vitawakumbuka wachezaji ambao wameivusha Azam kwa sasa kuingia hatua makundi, pamoja na kocha Florent Ibenge kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Kiufundi tu ni kwamba Azam wamecheza na timu ya daraja la chini mno, na kulingana kwamba na quality ambayo kwa sasa Azam wametengeneza na quality ya benchi lake la ufundi, KMKM haikuwa timu ambayo ingeweza kutoa upinzani wa kutosha kwa Azam FC kuizuia kuto kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, Azam FC game approach imewalipa zaidi. Vijana wa KM leo wamekuja na nukuu kile ambacho alikizungumza kocha kwenye game ya kwanza ambapo wamepoteza pale Amaan Complex, ya kwamba wamekaba kila wawezavyo, yani wamekaba kwa nguvu mno na kwa kila juhudi wakafungwa. Je, kwenye marudiano itakuwaje? Akasema amewaruhusu wachezaji wake kuenjoy, na yes, wameenjoy, wamenufaisha Azam kwa pesa za goli la mama, mamilioni ya pesa ambayo ameivuna siku ya leo. Ukitazama kwa kimbinu, Florent Ibenge aliamua kuingia na mfumo wa 4-3-3 kwa maana kwamba atengeneze idadi nzuri kwenye kuzuia katika eneo la katikati na eneo la mwisho awe na wachezaji wa kutosha. Wao wamechagua kuja na 3-5-2 kwa maana kwamba wacheze zaidi katika eneo lao la katikati, lakini pasipo kujua ya kwamba watakuwa wametengeneza hatari zaidi kwa vijana wa Azam FC kupata nafasi na kuweza kuzitumia mwisho wa siku kunufaika na mchezo. Azam wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu maeneo mengi ambayo walikuwa wanapata mipira walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Faisal Salum Abdallah, Faila Sufi akiwagaragaza ndugu zake pamoja na kuwabariki kwa maasisti ambayo ametoa, lakini ni kama alikuwa hana huruma na wachezaji wa KMKM ya kwamba nyinyi ni ndugu zangu, Zanzibar itakuwa mbali wakati wakirejea.
Je, ushindi wa Azam wa leo magoli 7, je, ni ubora wa Azam walionao au ni kiwango kibovu ambacho wamekionyesha wa vijana wa KMKM kutoka kule visiwani Zanzibar?
Bila kupepesa macho ni ubovu ambao walikuwa nao vijana wa KMKM kutoka pale Zanzibar na ubora wa Azam FC katika kuhakikisha kwamba wanataka kuandika rekodi ambayo itaisaidia klabu kuanza kutengeneza misingi bora, kuanza kuandika rekodi katika michuano ya CAF, na hatimaye wamefanikiwa. Ubora umeihukumu timu mbovu kiwanjani, kwa maana kwamba tukisema ubora, Azam walikuwa bora, KMKM walikuwa katika hali ya dhoof bin lai, kwa maana kwamba wao walikuwa ni wabovu kiwanjani kwa dakika zote 90 za nyumbani na 90 za ugenini, jumla dakika 180 wameonyesha kwamba haikuwa timu ambayo ingeweza kuonesha upinzani wa hali ya juu kuweza kuitoa Azam FC. Umefungwa nyumbani goli 2, umekuja nyumbani bado ugenini umepoteza kwa idadi kubwa ya mabao, na huenda wameipa Azam FC advantage ya kuandika rekodi kuifunga timu kwa idadi kubwa ya mabao na kushinda kwa kishindo kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na inaweza ikawa Azam ndio timu pekee ambayo imetinga hatua ya makundi kutoka Tanzania na kwa kufunga mabao mengi zaidi, na hata kwenye timu zingine huko hatujui matokeo katika Mechi zote baada ya kumalizika, lakini kwa Azam mpaka hivi sasa yenye ndo team club ambayo imefunga idadi kubwa na kutinga hatua makundi kwa kishindo. Kwa hiyo ubora umeibeba Azam na KMKM ubovu wao na low quality ya wachezaji imeigharimu timu.
Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutupitisha kwenye moja na mbili kwenye yale ambayo yametokea katika dimba la Chamazi pale huku Azam FC akishinda mabao 7-0 dhidi ya hawa KMKM kutoka kule visiwani Zanzibar. Bado Singida Black Star naye ana mchezo, lakini pia wananchi Dar es Salaam Young Africans na Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika nao wakitaka kukata tiketi kwenda hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Asante, naendelea kutufuatilia. Kama bado hujaungana nasi, basi nikuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.